Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa maswala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Karibu. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amelemewa, jambo ambalo limewaacha Wakenya vinywa wazi. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani ni kivipi Raila Odinga amelemewa, kisha baadaye hatua ni zipi ambazo zinastahili kuchukuliwa. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote wale ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, mpenzi mtazamaji, please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, maybe unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama kanda zile ambazo tunaziweka hapa lakini hauja subscribe, naomba tu na kusihi kwa heshima kubwa, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na unaweza sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu nikufahamishe zaidi. Siku ya Jumamosi, Raila Odinga na viongozi wengi ambao ni wa chama cha ODM waliweza kuhudhuria sherehe ya mazishi ya mwanaharakati ambaye alikuwa anazikwa siku ya Jumamosi kwa jina Roseline Odede. Sasa Raila alikuwa amekaa kule, viongozi wengine wa chama cha ODM wakiendelea kuzungumza. Tukianzia na katika kanda hii tutakuwa tunachanganua Raila Odinga ni kivipi amelemewa. Aliweza kulemewa kisiasa kwa sababu ikumbukwe kwamba Raila Odinga aliungana na Rais William Ruto wakaunda serikali ambayo inatambulika broad-based government. Wengi wakasema ya kwamba chama cha ODM kimeingia katika serikali ya Kenya Kwanza, maybe wanachama wa ODM hawataendelea kukashifu ama kulaumu serikali ya Rais William Ruto. Lakini Edwin Sifuna ambaye ni Secretary General wa chama cha ODM aliweza kumwambia Raila Odinga face to face, watu wakijaa, kwamba hakuna siku atamfuata ili kuunga mkono Rais William Ruto. Akasema vile alimwachia chama cha ODM baada ya kumalizana na mambo ya AU, atamrudishia chama vile alivyomkabidhi. Akamwambia haiwezekani. Sasa tusikize vile Edwin Sifuna alimwambia peupe hadharani kwamba yeye wanaongea na Rais William Ruto, lakini yeye atasimama kidete kutetea Mkenya wa kawaida na yeye hatamfuata. Tusikize.
Don't know if ODM has more than one secretary general. I am the only one. You told me that we must retain the identity of the political party called ODM as a beacon of hope for Kenyans, chama ambacho kitasimama na haki kila siku, mvua ije ama jua ije. Hiyo ndio instructions uliniwachia. Baba, nataka niseme kama katibu wako, ukienda AU upate ukose, mimi nitakurudishia chama chako jinsi ambavyo uliniwachia.
I cannot see where William Ruto gets the vote to be re-elected in 2027.
Akamwambia haiwezekani. Kisha baadaye gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo naye aliweza kusema ya kwamba Raila Odinga akiwa kwamba chama cha ODM hakuna vile kitakuwa praise and worship team kwa uongozi wa Kenya Kwanza. Tusikize.
Is that the party called ODM, you can stand any storm. And even if you make compromises, You must make compromises on matters of principle, not be part of praise and worship. We must stand firm.
Sasa Raila Odinga alilemewa wakati alisimama, hakuwashambulia vile walivyomshambulia kwamba chama cha ODM hakiwezi kumfuata na kuingia katika serikali. Aliposimama, ishara ya kwanza ya kuonyesha kwamba yeye alilemewa, hakuwashambulia viongozi wa chama cha ODM ambao walikuwa wanasema ya kwamba hawataingia katika serikali ya Kenya Kwanza, ila tu aligeuka na kushambulia hiyo serikali na kusema kwamba utekaji nyara ambao unaendelea humu nchini, wale ambao wanastahili kulaumiwa ni serikali na Inspector Generali, kwa sababu alisema ya kwamba yeye alisema mambo ya utekaji nyara yafikishwe mwisho, na akasema ya kwamba wakati watu wanatekwa nyara, alidai kwamba pingu ndizo zinatumika na wale ambao wako nazo ni maafisa wa polisi. Kisha baadaye serikali inasema ya kwamba haijui ni nani anahusika katika mambo ya utekaji nyara, na Inspector Generali Douglas Kanja naye anasema ya kwamba haelewi mambo ya utekaji nyara. Raila Odinga akauliza swali, sasa ikiwa ni hivyo, wewe Kanja ni mtu wa aina gani? Tusikize vile Raila Odinga aliweza kuzungumza, ingawa alizungumza kwa lugha ya Kijaluo, lakini hayo matamshi ndiyo aliweza kuyasema yeye mwenyewe na kusema hakuna duka ambalo linauza pingu zile ambazo zinatumika kuwashika na kuwafunga wale ambao wanadaiwa kuwa na makosa.
Tidhi tero kamoro, tidhi keto mikia ni kure ka mondo orum. Ki sirikal wacho ni be gikia. Inspector General mar police kono okia. Kokia to koro en ng'ama nade? Onge duka mauso opingo. Opingo gin gima security item ma sirikal ema nyiewo. Tioro negi na polisi, imiyo gi polisi man kodgi.
I want now to put this into perspective. Siasa hizi zote za chama cha ODM zinamaanisha nini? One, expect ODM political party to exit from broad-based government. Vile mambo yanaenda, chama cha ODM kitajiondoa kwa broad-based government. Na unajua sasa wengi wanajua ya kwamba Raila Odinga ndio ODM na ODM ni Raila Odinga. Ingawa sasa wakati alisema atawania kiti cha kuwa mwenyekiti katika Umoja wa Afrika AU, aliweza kumweka gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o kushikilia kama kaimu kiongozi, lakini wale ambao waliingia katika serikali walikuwa wanachama cha ODM, expect soon to make a U-turn, kwa sababu kama hawatarudi huenda tukashuhudia chama cha ODM kikiwa na pande mbili, moja inaunga mkono serikali ya Rais William Ruto na ingine inakataa kumuunga mkono. Lakini ikifika 2027, you never know, hata wale ambao wako katika serikali wakaweza kujiuzulu, waseme sasa tunataka kuwania, kwa sababu wametangaza kwamba chama cha ODM lazima kitahakikisha kwamba kitakuwa na candidate ambaye atawania kiti cha urais. Na number two, is like Raila Odinga is supporting Sifuna's sentiments, kwa sababu hakumlaumu, hajawahi mlaumu, na Sifuna every day akiamka akilala, yeye ni kukosoa serikali ambayo mdozi wake ambaye ni Raila Odinga yuko. Lakini vile anaendelea kulaumu hiyo serikali, hakuna siku Raila Odinga amesimama na kumkosoa na kumwambia tuliza Paul, kumaanisha ya kwamba soon things might change. Kulingana na wewe, je, unaona chama cha ODM kitamuunga mkono uteuzi ama kuchaguliwa kwa mara ya pili kwa Rais William Ruto kwa mara ya pili kama rais humu nchini? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo.
Katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications the moment we upload any new video clip on this YouTube channel. You will be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our own Supreme Being who lives and have a let's meet in the next video. Bye bye for now.